Wakati tunaendelea na kutafuna mpunga wa Idi, tunaendelea kupashana baadhi ya mambo yanayoendelea pia duniani. Rais Donald Trump amewapa Irani saa 48. Ndani ya saa 48 wawe wameufungua mfereji wa Hormuz bila masharti na kuachia kila kitu kipite, meli zote zipite. Vinginevyo, Donald Trump anasema kuwa atafanya mashambulizi makubwa kwenye mfumo wa nishati wa Irani unaozalisha umeme na kuiacha nchi nzima ikiwa gizani. Hivi ni vitisho vingine vya Trump kuelekea kwa Irani. Awali Donald Trump alitoa rai hii, ilikuwa ni kama maoni ambapo pia yalijibiwa na Iran. Mara hii ameyatoa kabisa rasmi kama kitisho. Kitisho kwa Iran kupitia mtandao wake wa Truth Social aliandika hayo niliyokuambia. Saa 48 Irani wawe wamehakikisha mfereji wa Hormuz umefunguliwa bila masharti. Msemaji wa jeshi la IRGC Khatam al-Anbiya amejibu vitisho vya Donald Trump na kusema kuwa kama atavyofanya na wao watafanya hivyo hivyo, watahakikisha kuwa Israeli na washirika wa Marekani walio katika eneo hilo wanapitia hivyo hivyo ambacho Irani atakipitia. Nadhani wamemjibu kwa hiyo kauli. Sasa hapa kuna vitu ambavyo bado nilikuwa nikisikiliza, kuna mchambuzi mmoja wa Marekani, jina limetoka hapa, nani alikuwa anasema tunashuhudia vita ambayo Trump ni kama haelewi anataka kufanya nini. Ni kwa sababu kumekuwa na kauli na matamko yanayobadilika, yani wanasema ni zaidi ya kinyonga anavyobadilisha rangi zake. Trump ndio amekuwa hivyo, kwa sababu nimetoka kuwapasha juzi kuwa Marekani ilikuwa imehakikisha inaandaa kikosi, najua ile kikosi maalum ambacho kilikuwa kinatumwa kutoka kule Japan, kutoka kwenye meli ya Kimarekani ile ya USS Tripoli ambayo ilikuwa inaelekea Mashariki ya Kati kwa kazi maalum tu ya kuufungua mfereji wa Hormuz. Ikatajwa askari 2500 wanamaji tayari walikuwa wametumwa, lakini kuna askari 5000 ambao walikuwa wanaelekea. Jumla ya askari 8000 walipaswa kuwa hapo. Kwa hiyo tulichokuwa tunasubiri ni kuona hawa askari wanafika lini na wakati gani ili wafanye operesheni ya kufungua mfereji wa Hormuz. Lakini kabla ya hao askari hawajafika, Trump jana akaandika kupitia mtandao wake wa Truth kuwa watateka kisiwa cha Kharg ili kumlazimisha Irani afungue mfereji wa Hormuz, jambo ambalo lilijibiwa na Irani, wakamwambia kuwa tutawaangamiza wote wataokuwa hapo au wataojaribu kufanya hivyo, kitu ambacho pia kilijibiwa na Wayemen wa Houthi ambao walisema kuwa ikiwa Trump ataanzisha mpango huo wa kutaka kuteka eneo la Kharg la visiwa vile vya Kharg vya Irani ambavyo niliwaambia kuwa hapa ni 90% ya gesi ya Irani inaondokea hapo. Anasema ikiwa watafanya hivyo, basi Wahuthi wa Yemen wakasema kuwa na wao wataifunga Bab el Mandeb, yani wataongeza tatizo. Ni kama vile umechukua chumvi ukapaka juu ya kidonda kibichi, ndio hicho unaweza kusema kuwa yani wataongeza. Maanake ukiangalia hivyo Hormuz itakuwa imedhibitiwa na Irani na imefungwa mlango mmoja ambao una connect nini ile Persian Gulf yote inakuja. Halafu hawa wakisema wanafunga Bab el Mandeb, it means wanafunga mwingiliano wa bahari ya Hindi na bahari Nyekundu kutoka kwenye mlango wa Yemen. 12 hapa 12% ya biashara duniani inapita hapa. Kule 20% ya mafuta na nishati yanapita kule. Kwa hiyo tatizo linalokabili ulimwengu linazidi kuwa kubwa, na kama Bab el Mandeb itafungwa, maanake kuwa mbinyo kwa Marekani unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu Saudia bado anatumia njia hii angalau kupeleka mafuta sokoni. Kama hawa Bab el Mandeb watafunga, Saudia atabakiza njia moja tu ya straight road, ya juu ya inayopita Iskandaria, Suez Canal, Misri, ambapo ni nchi za Ulaya tu pekee zinaweza zikapokea. Kwa hiyo hawa washirika wengine upande mwingine huku watakuwa kwenye hali ngumu zaidi. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho Trump amekiairisha pia.
Sasa amekuja na vitisho vya saa 48 kwa Irani wawe wamefungua Hormuz, vinginevyo atahakikisha Irani inakaa gizani. Alilitoa wazo hilo mwanzoni, akasema tumekuwa waungwana na wastaarabu katika kipindi hiki, kuwa mpaka hapa, ilikuwa wiki ya pili, akasema mpaka hapa Irani bado nchi ina nishati, vinginevyo tungeweza kushambulia na nchi ingekuwa gizani. Irani wakamjibu wakamwambia kuwa kabla hujamaliza kushambulia za kwetu, ndani ya nusu saa maeneo yako na washirika wako wote watakuwa gizani pia. Walimjibu hivyo. Kuna kitu ambacho kinaendelea hivi sasa na Irani wanatekeleza hii sera ambayo ni ile ya jicho kwa jicho au jino kwa jino. Na jana alizungumza spika wa bunge Ghalibaf baada ya mashambulizi yaliyoelekea kule Dimona, Arad. Marekani na Israel jana zilifanya mashambulizi makubwa sana kwenye kinu cha Natanz. Hiki ni kinu cha nyuklia katika vinu vitatu vya nyuklia vya Irani, kimoja wao ni Natanz. Sasa Israel na Amerika walifanya mashambulizi makubwa sana katika kile wanachosema kuendeleza kuharibu mfumo wa nyuklia wa Irani. Baadaye taarifa ya NPT, NPT ndio wakaguzi wa Umoja wa Mataifa ambao hufuatilia masuala hayo. NPT wakatoa taarifa wakasema kuwa hapakuwa na uvujaji wowote wa mionzi kutoka hapo, na taarifa yao ikawa imekwenda sambamba na IAEA, shirika la Atomic ambalo lenyewe linapokea taarifa kutoka shirika la Atomic la ndani la Irani. Hapakuwa na uvujaji wowote wa mionzi. Natanz, Isfahan na Fordow ndio vinu ambavyo vilishambuliwa mwezi Juni mwaka jana, mnakumbuka, na Trump akatuambia kuwa ameondoa kabisa tishio na amevuruga, hakuna tena project ambayo ya Iran itakuwa pale. NPT wametoa taarifa kuwa hakuna uvujaji. IAEA wametoa taarifa hakuna uvujaji wowote wa kemikali au sumu au zile zimeshakuwa enrichment zile, uvujaji wowote wa urani haujapatikana kwa mujibu wa NPT. Sasa hii inakwenda kutoa jibu moja tu kuwa ni vigumu sana kuzifikia nyuklia za Irani. Nilizungumza kwenye 12 Days War wakati Trump alisema tumemaliza kila kitu, mimi nilisema hajamaliza chochote, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiko wazi. Unapovunja au unapopasua tenki ya maji alafu unasema nimeipasua tenki hali ya kuwa maji hayajamwagika, sijui umepasua tenki gani? Kwa sababu majibu ya kupasua tenki ni lazima yangepatwa na matokeo kuwa maji yangekuwa flooding, yangefanya nini, vyovyote vile. Hiyo ndio inakuwa majibu kuwa kweli umepasua hii tenki. Lakini mashambulizi yao yaliashiria tu ushindi wa kisiasa ambao walienda kutamba nao, na baada ya miezi 8 wamerudi kutaka kuendeleza pale pale. Sasa mliharibu kipi ambao mlituambia mmeharibu kabisa ile project? Sasa imekuwaje kwa hiyo? So baada ya yale mashambulizi, Irani wakafanya mashambulizi kule Arad Dimona. Dimona ndio eneo ambalo lina nyuklia za Israeli. Hii inakuwa katika jangwa lile la Negev. Unaweza kusema ni katika eneo ambalo occupied, ni eneo ambalo linalokaliwa. Irani wakafanya mashambulizi makubwa sana, mashambulizi ambayo yamezua gumzo. Nilikuwa nikimsikia mwanaharakati mmoja wa Israeli anasema inapaswa serikali itujibu kwa nini haya mashambulizi yametokea, waache kutudanganya, kwa sababu hili ni moja ya eneo lenye ulinzi mkubwa zaidi Israeli kuliko eneo lolote. Mji wa Dimona ambao uko kwenye jangwa la Negev ni mji ambao una mifumo yote ya ulinzi wa anga imezunguka raundi, kwa sababu hapa ndipo nyuklia zilipo. Irani ametumia Khorramshahr 4 kwenda kushambulia hapa, huku baadhi ya makombora yakionekana kuwa yamezuiliwa na mfumo wa ulinzi wa anga, lakini makombora mengi yamepiga, na mpaka nazungumza na wewe hapa, idadi ya majeruhi Waisraeli huwa hawafi, tukubaliane hilo, huwa hawafi. Idadi ya majeruhi kwa mujibu wa gazeti la Haaretz kwa muda huu nazungumza na wewe ni 115, watu 115 wamejeruhiwa, huku taarifa za vyombo vya habari vingi vya Israel vikidai kuwa kuna watu wamekwama chini kwenye vifusi, bado walikuwa wakiendelea kuokolewa. Hakuna taarifa ya kifo. Sijui tunaelewana. Hospitali ya Soroka ndio hospitali maalum kabisa hutibu wanajeshi wa Israeli, hospitali ambayo hutibu watu majeruhi kutoka kwenye vita. Ni hospitali maarufu ya Soroka. Mnakumbuka hata Abu Shababu alienda kutibiwa hapa kabla ya kufa kwake, baada ya lile shambulizi lilitokea kule Gaza.
Huyu alikuwa ni yule mamluki wa Israel waliomweka kule Gaza, Abu Shabab. Baada ya kupata shambulizi la Hamas alienda kutibiwa hapo Soroka. Soroka, kwa ripoti ya mpaka muda huu nazungumza na wewe, watu walioenda kutibiwa hapo ni wastani ya watu 158 waliojeruhiwa kutoka kwenye shambulizi la kule Arad, Negev, Dimona. Gumzo limekuwa kubwa kuwa kama Dimona imefikika na makombora yameweza kupiga, Wengine vipi? Uwezo wa kujilinda kweli ni huo ambao tunaambiwa au uwezo uko vipi? Kwa hiyo hapo ndio hali inazidi kufikirika, yani majibu na maswali yanashindwa kwenda pamoja. Baada ya lile shambulizi, Spika Ghalibaf akarudia tena kusema kuwa tunaendeleza sera yetu ya jino kwa jino, utapogusa tutagusa hapo hapo. Ukweli kuwa hali ya kuchanganyikiwa ni kubwa sana, hasa kwa ulimwengu wa Magharibi. Hali ni ngumu, wamechanganyikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Irani ilijua itapoteza kiasi kikubwa, lakini iliamua imalize. Unajua, hii ni inaitwa ile uhuru wa haki, yaani tunataka uhuru wa haki ambao utadumu. Niliona kwenye jarida moja la Al-Maidan liliandika kuwa lilikuwa limefanya mahojiano na moja wa majenerali wa Irani ambaye ni pia ni mwanadiplomasia. Walikuwa wametoa masharti 6 kumaliza vita hivi. Nilipitia pitia baadhi ya masharti yao, yani wametoa masharti. Masharti yao mengine ni magumu kutekelezeka. Mfano sharti la kuwa Marekani hatakiwi kuwepo kabisa Mashariki ya Kati, afunge kambi zake zote, aondoke hapo. Wao wanataka dhamana ya uhakika kuwa hakutokuja kuwa na mashambulizi tena siku, yani hawataki ceasefire, wanataka kumaliza kabisa vita. Ndio hilo, wanataka fidia ya hasara yote iliyosababishwa, na wanataka haki yao ya urutubishaji wa urani itambulike na ibaki kuwa ni haki yao isiyokuwa na mjadala. Baadhi ya vitu kwa kuna masharti kama 6. Sasa wengi wanalizungumza hilo, na nimefuatilia hata vyombo vya habari vingi vya Kiarabu na wachambuzi wengi wa Kiarabu wanalizungumza sana hili swala la Marekani kuondoka kabisa Mashariki ya Kati. Hii ni kama vile ni roho na unaweza kusema kuwa ni roho na mwili. Ikiwa Marekani atakubali kuondoka Mashariki ya Kati, ni kama vile roho imeamua kuacha mwili wake. Marekani yuko tayari, inawezekana yuko tayari kabisa kuipa Irani makubaliano mazuri au zaidi ya hapo, lakini sitegemei kuona Marekani kama anaweza akaafiki swala la kuondoka Mashariki ya Kati. Na moja katika masharti yapo katika hayo, anataka Irani utaratibu mpya wa matumizi ya mfereji wa Hormuz, ambapo kuwa yeye atakuwa ni sehemu ya washirika wenye nguvu zaidi kwenye udhibiti wa mfereji wa Hormuz. Inawezekana hilo, waliposhika wacha washikilie, kwa sababu wameweza kushikilia walichokishikilia na nguvu wameweza kushikilia. Muona jenerali mmoja anawaenjoy Ulaya, anawaambia nyinyi Ulaya mlioshindwa kuilinda Greenland mkabaki kupiga kelele na Marekani, kama mna shida ya Greenland kuilinda, mnaweza mkatuma maombi kwetu tukaja kufanya hili kwa ajili yenu. Ni kama kejeli anayowapa, na hii imetokana na mashambulizi yaliyoelekea jana kwenye US bases na UK bases zilizopo kule Chagos, Diego Garcia, bahari ya Hindi. Mjadala umekuwa mkubwa kwa sababu imeonyesha Iran ikafanya mashambulizi ya makombora yanayokwenda zaidi ya kilomita 4000 huko mbali. Kwa hiyo imetisha kama Ulaya vile wanahisi kuwa ni tishio la moja kwa moja wazi kuwa yani tunaweza tukafikiwa na hili. Kwa hiyo imekuwa sasa hili swala la Marekani kuondoka kabisa Mashariki ya Kati ni swala gumu sana. Utekelezaji wake ni mgumu sana, kwa sababu hizi kambi pia zipo kwa ajili ya petrodola, kwa ajili ya kulinda masoko yake na biashara ya petrodola. Irani imepelekewa proposal nyingine na zaidi ya nchi 6-7. Na juzi rais wa Iran Masoud Pezeshkian aliongea na vyombo vya habari akatoa maoni yake wakati alikuwa anazungumza na waziri mkuu wa India Narendra Modi, akasema kuwa wao wanataka mazungumzo yafanyike na usitishaji. Kauli ya Masoud ilishutumiwa vibaya katika maoni ya umma ndani ya Irani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Wairani wanaambia hatuja kutuma useme tunataka mazungumzo, hatutaki mazungumzo na yote, tunataka tuendelee na hiki tulicho nacho. Unajua kuna kile ambacho wao wanasema kuwa ukihesabu namba ya vifo kwetu inakuwa kubwa, lakini anasema hii ni vita ya uhuru. Anasema ni bora tufe wengi ili tupate uhuru kamili kuliko kuwa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, Hatuwezi kufanya lolote, muda wote tunakuwa tunawawaza wao tu. Kwa hiyo wanaona ni kama kauli walikuwa wameikataa. Nimeelewa kwa nini Masudi ni centrist. Unajua Masudi ni mwanasiasa wa mrengo wa kati, sio mwanasiasa wa mrengo wa kulia. Kwa hiyo yeye amekuwa ni muumini sana wa hiki kitu, wa mawasiliano na kuzungumza. Bila shaka watazungumza, bila shaka meza itakaliwa tu, bila shaka hili wanaweza wakalitatua baada ya muda, kwa sababu hali inayoendelea duniani imebaki kuwa hivyo, licha ya kuwa kuna unafiki mkubwa unaendelea duniani kwa kiwango cha hali ya juu. Mfano, jana kuna statement ilitolewa na nchi takriban 20 zikilani mashambulizi ya Irani na zikisema zitaanzisha ushirikiano maalum kwa ajili ya kutafuta njia salama ya Hormuz, lakini hawakutumia njia kusema kuwa tutatumia nguvu, na kama vile walivyosema Ulaya wakati wiki jana walisema kuwa tutaanzisha njia salama, lakini sio ya kutumia nguvu, ya mazungumzo ambayo tutawashirikisha Irani. Kwa hiyo jana wametoa malalamiko hizo nchi zikilani Irani kwa kufanya mashambulizi kwa majirani zake, lakini taarifa hiyo yenye kurasa kamili hakuna sehemu imezungumza kuhusu America with Israel kuishambulia Iran. Kwa hiyo unafiki wa dunia unabaki pale pale ambapo huwa unaumiza ukweli, kwa sababu mnaishi kwenye unafiki ambao unawaumiza na ukweli mnaujua. Basi inabaki tu hivyo hivyo. G7 jana wametoa na wao tamko la kuwa Irani iache mara moja kushambulia jirani zake, imalize vita na ifungue mfereji wa Hormuz bila masharti. Kuna wakati huwa ninawaambia kuwa sometime simba akizeeka akili inamtuma vitu vingine, lakini mwili unakataa kabisa. Sasa hawa ni mfano wa simba ambao bila shaka hana tena uwezo wa kukimbizana na wanyama wachanga wenye spidi, lakini kabaki tu kuwatisha hao wanyama. Nikinyanyuka hapa nilipolala nitakuwa imekuwa ni hivyo, lakini kiuhalisia hawawezi kufanya lolote. Yani ukitazama jinsi Irani wanavyoendesha vita, ni sasa hivi wameamua kuwa liwalo na liwe, yani ukiweka tunaweka. Ukitazama staili wanaoendesha, kwa sababu haikutegemewa kuwa leo ukigusa nuclear za Irani, kwani mara ngapi wamepiga nuclear kuanzia 12 days war? Israel ameshambulia kwa juu kwenye zile nuclear, wameshambulia sana. Wamekuja 12 days ile mwishoni wameshambulia nuclear. Irani hakupiga kwenye nuclear za Israeli, lakini tazama jana wanaendeleza sera yao ile ya jicho kwa jicho, wamepiga, wamepiga. Ukipiga nishati tunapiga nishati. Juzi Israel amepiga nishati ya Amerika na wenyewe wakaenda wakapiga nishati zote za Mashariki ya Kati zenye maslahi na Marekani. Nchi zote zimepigwa. Mpaka ndani ya Israel Haifa ile refinery yenyewe ilipigwa. Sasa ukawa unajiuliza kuwa hawa watu kwa sasa ni kama wameng'ata jongoo, hawacheki na yoyote, yani kuwa ukiweka wanaweka. Ndio jibu liko hivyo. Sasa utaendelea nao kwa muda gani? Hali ya kuwa wenzako kuwa ndio hasa wasiotaka vita kumalizika, wenzao kwamba tuendelee, tuone pale itapoishia, tuendelee, kwa sababu wanafahamu kuwa ulimwengu unapitia hali ngumu sana. Nilikuwa naangalia mashirika takriban 20 ya ndege yamepata hasara katika wiki tatu, yamepata hasara ya dola takriban bilioni 53, mashirika 20 ya ndege. Maana yake kuwa baada ya hii crisis itapoondoka hii, ndege watapanda matajiri, kwa sababu gharama zitakuwa juu sana. Maanake hata sasa hivi sasa vyanzo vingi vya mafuta ya ndege Jet 1 na yenyewe yanagongwa, bei ya mafuta ya ndege yamepanda sana. Kwa hiyo safari hapo mbele zitakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kurekebisha mambo haya ya ulimwengu yatachukua muda mrefu sana kurekebisha uchumi uweze kurudi kwenye njia yake. Na kadri tunavyokaa kwenye huu mzozo, mzozo unavyozidi na vita inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo inavyoleta mustakabali wetu mrefu kuwa mgumu. Hilo liko wazi. Yaani mustakabali wetu huko mbele unakuwa mrefu, lakini unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea hapa Mashariki ya Kati kuwa bado hakuna ishara ya moja kwa moja inayoonyesha kuwa hili linaweza likamalizika wakati gani, au haya yanaweza yakamalizika wakati gani. Marekani na Trump yake wamekuwa ni watu wa kubadili matamko na maneno. Kila siku tunakuja na nukuu zote za Trump za kutisha ambazo zimekuwa kama hadithi. Maanake ni kama mtoto amekuwa anajifurahisha kwenye mtandao wake, anaandika hiki, kesho anaandika hiki, anaandika hiki, anaandika hiki. Nadhani ndio maisha yamekuwa katika njia hiyo. Niwashukuru sana. Najua leo bado ni Eid na mnaendelea na hilo. Yes, na wakumbusha pia t-shirt hii niliyovaa ni t-shirt zetu ambazo tunazitoa kwa washirika wetu tu, wale ambao ni Rahby Digital Supporter Ambao walikuwa wanapenda kusaidia marekebisho ya Rahby Digital na tulikuwa tukizitoa au tunazitoa still kwa shilingi 50,000. Sio bei yake halisi, lakini hii tunatoa kama vile mchango wa memba ambao wamekuwa wakitaka kusupport Rahby Digital. Tumekuwa nazo rangi za blue, white and red na rangi kama hii niliyovaa zote tumekuwa nazo, lakini utazipata through order. Utafanya order size na utaelekezwa jinsi ya kupata. Sehemu zote zinapatikana Dar es Salaam ulipo, utazipata ukiwa Zanzibar, na utazipata ukiwa Muscat, utazipata pale Al kwenye restaurant ya New Modern Mikumi utaipata, lakini utaweka oda yako through namba hii ya WhatsApp kwa kama uko unaanza na kodi ile 255 ya Tanzania, 255 672 800 173. Nairudia, jumlisha 255 672 800 173. Utatuma message through WhatsApp na utapewa maelekezo jinsi ya kupata. Ni shilingi 50,000 tu, na niwashukuru wote Rahby Digital. Tumekuwa pamoja katika kipindi chote na tutaendelea kuwa pamoja. Asanteni na niwatakie mapumziko mema ya weekend na Idi njema. Asanteni, shukran.